Simba leo unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana, ila mojawapo unakuonyesha ya kwamba kupitia tu mechi ya leo kwamba bingwa wa msimu huu anayetaka kuwa bingwa, basi kuna kazi ya ziada ambayo anatakiwa kuendelea kuifanya akiwa uwanjani. Ngoja sasa nikupe story ya game ambayo nimeitazama hii ya Simba dhidi ya Pamba Jiji. Moja ya mechi nzuri sana. Unajua hii mechi kipindi inaanza mpaka kufikia dakika 10. Kabla kufikia dakika 10 nilikuwa na imani mimi Florence kwamba hii game Simba atapata goli la mapema. Kabla kufika dakika 10 nilikuwa na vichocheo viwili ndani ya imani yangu. Ya kwanza ni defending style ambayo aliingia nao Pamba Jiji. That was not a problem sana. Lakini vitu viwili vya chini hapa ni ile momentum ya mchezo ambao Simba walianza nayo, walianza game katika momentum kubwa. Lakini kitu cha pili ni aina ya players ambao wanakuwa nao katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Nazungumzia wale creative players, ni wazuri kwenye kukimbia na mpira wakiwa na control nzuri pia ya mpira. Lakini jambo la mwisho ni walazimishaji sana wa matokeo, hasa kama timu itachagua kukaa chini sana. Sasa hapa rejea goli ambalo alilifunga Elie Mpanzu kupitia mpira uliokufa aliopiga Neo Maema. Nyuma kabisa aliyesababisha ule mpira uliokufa alikuwa ni Libasa Gueye ambaye alikuwa anang'ang'aniza kuwatoka wachezaji wawili wa Pamba Jiji. Kwa kiuhalisia ni kwamba Libasa alikuwa anataka kupiga shoot, kwa maana aingie inside apige shoot au atoe pasi ambayo pengine ingeweza kuzaa na bao. Ndio huko sasa tunazungumza kung'ang'aniza, then akawekwa chini, yakawa ni madhambi, kapiga Neo Maema ikamkuta Mpanzu, Simba wanaandika goli la kwanza. Lakini nikawa na imani pia kwamba Pamba wanaweza kupata goli, lakini imani yangu ilikuwa na mashaka pia. Kwa nini nilikuwa na imani ya Pamba kupata goli? Kutokana na muundo wao uliobadilika wa kiulinzi ambao walichagua tena kuanza kumfuata Simba katika eneo lake kabisa la ujengaji wa mashambulizi. Sasa nilikuwa na mashaka pia. Kwa nini nilikuwa na mashaka kwenye huu muundo wa utafutaji wa mpira wa Pamba Jiji licha ya kwamba ulikuwa unanipa imani pia kwamba wanaweza kupata goli? Mashaka yangu ilikuwa ni ile structure yao wakati ambao wanaenda kutafuta mpira kwenye build up phase ya Simba Sports Club. Wana press na wachezaji wanne. Ndani ya wachezaji wanne unakuta wachezaji wawili wote wanaofuata mpira katika kwa mchezaji mmoja. Then hawa wawili waoni wanafanya ile cover shadow kwamba wamestand katika eneo ambalo wanaweza wakamzuia mpinzani asipokee mpira, lakini pia wanaizuia space ambayo mpira unaweza ukapelekwa. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba mipira ilikuwa inafanikiwa kupita kwa sababu gaps zilikuwepo. Ila ikawa tu ni kwamba labda pengine atokee mchezaji wa Simba ambaye anaweza akadelay decision wakati ambao Simba wanaanza kujenga mashambulizi, basi Pamba ndiko ambako wanaweza wakanufaika na tukio kama hilo, kwa sababu pia ni wazuri kwenye kufika kwenye miguu, kwa maana they are very aggressive. Hapa namzungumzia Alassane Kante ambaye aliweza kuporwa mpira ukamkuta, alikuwa ni Tegis yule akampiga paka chenga, alikuwa ni Rushine De Reuck. Simba nani Pamba Jiji wana level scoreboard. So baada ya pale game ikaanza kuwa ni physical game sana, body to body contact zilikuwa nyingi, yani Pamba walijikuta wanafanya madhambi mengi sana ambayo kitactical mara nyingi huwa inasababishwa na wachezaji kutoku anticipate vizuri matukio. Na Pamba Jiji madhambi ambayo walikuwa wanafanya, kwangu mimi nilikuwa na hesabu kama sehemu ambayo ilikuwa inawasaidia kuweza kupunguza ile kasi ya mashambulizi ya baadhi ya wachezaji wa Simba ambayo walikuwa wanaifanya wakati ambao walikuwa wanaenda kumshambulia Pamba Jiji. Somehow uliweza kuwasaidia, ukiachana pia na timing ambayo ilikuwa haikuwa nzuri sana kwa baadhi ya players wa Simba Sports Club. So come up second half, mnaona kilichobadilika sana kwa Simba Sports Club, kasi ya kumtafuta Pamba Jiji ilikuwa kubwa. Pamba Jiji of course kuna muda walikuwa wanaacha rest defense ya wachezaji wanne, kitu ambacho sijakiona wanakifanya sana this season, sababu mara nyingi wamekuwa wakicheza na wachezaji watatu, lakini kuna muda walikuwa wanaacha wachezaji wanne, ila changamoto ni ile ile tu za hizi timu za madaraja ya kati kwamba wanakuwa hawako sana compact. Lakini kingine kibaya zaidi kutoka kwa Pamba ni kuwa ulikuwa utulivu wa kimpira ulikuwa ni mara chache sana kuuona kutoka kwao, kwa maana kulikuwa na makosa mengi sana, kujiuliza kwingi sana kwa mchezaji anapokuwa na mpira, jambo ambalo lilikuwa linawapelekea Simba kuweza kuwapora vizuri mpira kirahisi, then kuweza kuwafikia golini kwao. Nadhani hapa goli la pili litakuwa lilitokana na moments kama hizi hapa. So kwangu mimi bwana, nimeutazama mchezo kwa namna hiyo, niseme tu kazi ipo.
Bwana, mambo vipi? Habari mabibi na mabwana. Leo tumetoka kuangalia game ya Simba Sports Club na Pamba Jiji. Actually mchezo ulikuwa ni mgumu mno, mgumu sana. Na kila siku nawaambia Simba ndio tunacheza michezo migumu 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 sana. Lakini kuna mambo ambayo yanatokea humu uwanjani. Hawa marefarii ambao wanaochezesha hizi mechi inaonekana kama marefarii wamekuja huku kama wamebeti hivi, kwa sababu unakuta kuna matukio ya kadi nyekundu, unakuta refari ana meza, kadi ya njano anaondoka, anamuonya mtu takriban mara tatu. Kwa mfano refari wa leo kamuonya Tegis Momani mara tatu, anakuja kumpa kadi ya njano, muda umeshakwenda. Lakini all in all tumeshinda. Sasa zimebaki mechi nne. Katika hizo mechi nne nawaambia Simba tunachukua ubingwa kwa hizo hizo mechi nne ambazo nawakwambia. Nakwambia vipi? Hawa watani zetu mechi zao zile za maigizo zimeshaisha, sasa zinakuja mechi zenyewe. Kwa hiyo all in all tuendelee kuisupport timu yetu.
Nimependa jinsi ambavyo kila mmoja amecheza, kila mmoja ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Duchu ana impress, yani anaingia na anaonyesha kitu fulani, lakini tunamuona huyu dogo aliyoingia baada ya Anicet Oura, naye kaingia Morris Abraham kaingia kaonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Sasa bwana, nawaambia sasa, mechi zilizobaki Simba bingwa, mechi zilizobaki zimebaki mechi nne, sio mechi zile za maigizo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia watani zetu wale mechi wameshamaliza zile za maigizo, kinachobaki sasa ni adui muombee njaa, na nahisi katika mechi hizi tatu mtani lazima apoteze mechi. Kwa hiyo tuendelee kusapoti timu yetu, lakini tuendelee kusapoti viongozi wetu na kila kitu. Asanteni, asanteni sana.
Wanangu kwa Mbinde, Simba Pamba Jiji, mechi imeenda kuisha 2-1. Hii safari hii tuliobakia kwamba watu watauana. Si mnasema kila mtu ashinde mechi zake, lakini hizi mechi zitashindwa kwa tabu sana. Watu watashinda kwa tabu sana. Hii Simba leo imecheza kama dada deke alai. Sio Simba ile ninaijua mimi mwanangu. Hii sio ile Simba ninaijua mimi. Simba tumecheza kama miguu imewekwa mawe. Wachezaji wazito, yani basi tu ndo bahati. Yaani kiufupi leo tumeshinda kupitia bahati wanangu. Lakini Simba hapana. Simba yetu leo haijaridhisha kabisa. Sijui shida iliko ni wapi. Mimi naamini sasa kwamba Simba bila Chama si Simba. Angalia kipindi cha kwanza tulivyokuwa tuna struggle. Angalia. Lakini angalia alipoingia Chama. Unaona kabisa mipira miwili tofauti imechezwa. Yaani tukubali tukatae. Simba iko mago, eti mago. Simba iko begani au mgongoni kwa Chama. Huyo mwana Simba usio mwana Simba, lakini huo ndio ukweli. Simba sasa hivi Chama ndo key player wetu. Yaani Chama sipokuwepo sisi mfumo wote wa uchezaji unabadilika. Angalia leo kina Mpanzu, kina Oura wote wamecheza. Japokuwa kweli lile goli walilopata Pamba ilitokea mistake ya yule Kante, sijui yule kachezwa foul, refa kaacha. Refa tuachane naye kwa sababu hiyo ya refa hiyo, hata ile penalty ya Mpanzu dakika za mwisho ni clear penalty. Lakini refa kaacha. Tuachane na refa. Sisi tukishashinda tulalamike. Tungekuwa tumefungwa tumedraw, refa angejuta huyo. Lakini mimi naamini kabisa hata refa mwenyewe ile ya dakika ya mwisho ya Mpanzu ingekuwa mechi moja moja, refa mbona angeweka penalty ile. Lakini refa kaona Simba washashinda, ya nini ni wape penalty. Kwa hiyo wanangu, kilichobakia sasa hivi ni kila mtu ashinde mechi zake. Matumaini yetu yako pale pale bado kwa Azam. Azam tunawaomba. Yanga hataki draw bado mbaya kwetu. Sisi tunataka hizo mechi nne zilizobakia Yanga apoteze mechi moja tu na sisi tushinde mechi zote tuchukue ubingwa. Mwaka huu kombe lazima lije Msimbazi. Japokuwa sio rahisi kwa sababu Yanga wanalitaka hilo kombe kwa udi na uvumba. Na sisi Simba safari hii tunataka hilo kombe. Kwa hiyo kilichobakia wanangu kuendelea mapambano, lakini Simba yaliocheza mpira wa leo ni mpira mbovu japokuwa tumeshinda.